Kuongea kuhusu desimali, namba sehemu na namba mchanganyiko. Kwa Kiingereza decimal, fractions, decimals, fractions and mixed numbers, mixed numerals. Kwa mahali kwingine utasikia mixed numerals, mahali kwingine utasikia ikiitwa mixed numbers. Kuna 1.58, kuna 1 juu ya 100, kuna 1.06, kuna 30 juu ya hiyo, kuna hii nukta tatu, kuna. Hapa tumeambiwa weka zaidi ya, weka chini ya au weka usawa na, zaidi ya, chini ya au pungufu kuliko usawa na. Pungufu, zaidi ya au pungufu, usawa na. Hizi mbili kwa nambari yoyote unafaa kwanza kuibadilisha ikae kama iwe kwa mfumo moja. Kwa mfano, hii ikiwa kwa desimali, lazima hii iwe kwa desimali ili ulinganishe. Ndio ujue ni gani ndo kubwa, gani ndo ndogo. Hapa tutaandika 1.88. Basi gani ndo kubwa? Hii ndo kubwa. Kwa hivyo hii ni pungufu kuliko hii. Hapa ni 1.6. Gani ndo kubwa? Hii ndo kubwa. Hii ni pungufu kuliko hii. Hapa ni nukta tatu sufuri. Hii nukta tatu sufuri pia hapa inaweza kuwa nukta tatu sufuri. Kwa hivyo hizi ziko sawa. Hapa utaongeza sufuri. Gani ndo kubwa? Hii ama hii? Hii ndo kubwa. Hapa utaandika 4.20. Gani ndo kubwa? Hii ndo kubwa. Hapa itakuwa 0.65. Gani ndo kubwa? Hii ndo kubwa. Tumepatiwa nambari. Tunaambiwa panga, panga, panga kuanza na ile kubwa hadi ndogo. Hadi ndogo. Kuna 7.42, 7 juu ya 100, 7.2, 7, 4 juu ya 100. Alafu hapa kuna 3 i mia, 3 juu ya 100, 7 1. Hapa unafaa kuzibadilisha kwanza. Itakuwa 7.42, 7.22, 7.2 itabaki hivyo. Alafu hapa inakaa hivi. Kuna sufuri. Ongeza sufuri hapa, alafu sufuri. Itakuwa 7.04. Gani ndo kubwa? Hii ndo kubwa. Kwanza hizi zimeshapangwa. 7.42. 7.22. Alafu 7.20. Alafu 7.04. Hapa na hii. Gani ndo kubwa? Hii ndo kubwa. 3 juu ya 100 au 3 nukta hii. Alafu gani ndo inafuatilia? Hii. Alafu gani ndo inafuatilia? Alafu ya mwisho au ziko hivyo. Haya, Sasa hapa pia ile kitu utafanya ni utabadilisha hizi ziwe kwa mfumo, ziwe kwa muundo ambayo unaweza tumia, muundo form, muundo ambayo unaweza itumia kuibadilisha iwe desimali. Kwa hivyo nusu ukitaka kuibadilisha iwe desimali utazidisha na 5, zidisha na 5. 5 itakuwa 5 juu ya 10 itakuwa 0.5. Kwa hivyo hii itakuwa ni 2.5. 3 juu ya 4. Huwezi badilisha iwe 10 au huwezi badilisha iwe 10. Kwa hivyo utaibadilisha iwe 100. Utazidisha na 25, zidisha na 25 upate 75 juu ya 100 iwe 0.75. Na hapa utazidisha na 5, zidisha na 5 au uigawe. Kuzidisha na 5, 60 juu ya 100 itakuwa ni 2.60, 2.75. Aya, gani ndo kubwa? Hii. Inayofuatilia hii. Inayofuatilia hii. Alafu ya mwisho. Sifa alikuwa na kalamu ya sentimita. Sifa alikuwa na kalamu ya sentimita 5.6. Amani ni jina la mtu. Pia alikuwa na kalamu ya 5 4 juu ya 5. Na Baraka 5 2 juu ya 25. Panga kwanza na ile ndogo. Panga ukianzia na ile ndogo. Kuna 5.6, 5 4 juu ya 5, 5 2 juu ya 25. Ile ndogo. Hizi utazidisha zifikie 10 iwe 5 nukta, itakuwa ni 8 juu ya 10.8. Hizi utazidisha zifikie 100. Zidisha na 4, zidisha na 4. Itakuwa 5 8 juu ya 100. Itakuwa ni 5.08, 5.6. Ile ndogo basi ndo gani? Ndio hii ya Baraka. Baraka utaandika 5 2 juu ya hii. Baraka utaandika gani ndo inafuatilia. Utaandika Sifa 5.6. Alafu utaandika Amani 5 4 juu ya 5. Aya, kulikuwa na matunda. Kulikuwa na matunda. Kulikuwa na matunda 100. Machungwa zilikuwa 4 juu ya hiyo. Nanasi na maembe. Anza na kubwa. Panga ukianzia na kubwa. Kuna machungwa, nanasi na maembe. Machungwa ni 4 juu ya nanasi, maembe. Hapa tutaifanyisha hii ya chini iwe 100 kwa zote. Kwa hivyo zidisha na 100. Sio zidisha na 100. Zidisha na 4. Zidisha na 4. Hii itakuwa 16 juu ya 100. Na hii itabaki hivyo. Zidisha na 25, zidisha na 25. 25 zidisha 3 itakuwa 5 baba 1.
Hii zidisha hii itakuwa ni 6. Ongeza moja itakuwa ni 7. Andika 7 juu ya 100. Panga ukianzia na kubwa, kwa hivyo ni maembe. Halafu inaonekana ni machungwa. Halafu nanasi. Tumeambiwa tupange kwa hapana. Haya, tuendelee. Zawadi alitumia masaa. Zawadi alitumia masaa 4.7 kuenda mahali. Kimya alitumia masaa 4. Nani alichukua masaa zaidi? Nani alichukua masaa zaidi? Nani alichukua masaa zaidi? Haya, kuna Zawadi 4.7, kuna Kimya 4.7 juu ya 10. Haya, E alafu E. Nani alichukua zaidi? Hakuna ambaye, hakuna. Hakuna. Hakuna yeyote ambaye alichukua masaa zaidi. Acha leseni iishie hapo, asanteni.